Sana. Tumefurahia kwamba leo mmefika hapa. Ya pili, nataka kuwashukuru wazee wote, vijana, hata contractor yuko hapa. Nataka kusema asante sana kwa wale wote wamefika hapa. Asanteni sana, na hii nafasi mimi nitampatia mkubwa wa timu hii, atawatambua wenzake ambayo wako nayo na watueleze kwa nini wana kwa waziri wako na waziri ingine nne sitasema, akasema huyo mama apatiwe kazi. PS nikamwendea akaniambia, mheshimiwa, sema ile kitu unataka. Nitasema hii moja tu kwa sababu zile zingine ni bado vile hata wewe ulisema. Sasa wakatupatia hii mradi ya market ya wamama, na the former DC who was seated here, tulikuwa tunafanya naye kazi nyingi. Aliniita siku moja akaniandikia barua, anataka hiyo nyumba. Unajua hiyo nyumba, where you are DC in Garissa then, tulifanya na harambee hii nyumba. Ni hii wazee ndio walirokota pesa, hawa wazee ndio walirokota pesa, tukafanya harambee ndio tukajenga hiyo nyumba. Sasa hiyo nyumba imekuwa old, utaona tukienda, imekuwa old, iko na tabu. Sasa DC akaniomba kupitia CDF tumjengee nyumba, na hii imekuwa katikati ya miradi hiyo, imekuwa katikati ya hiyo ofisi yake, nyumba yake imekuwa katikati ya mji, town kabisa. Tukakubaliana na wazee hawa na wengine kwamba tumtoe DC hapo tumlete karibu na ofisi yake hapa hapa hivi, na utaona hiyo site tumeweka kila kitu, na contractor ule tumepatia hiyo kazi through CDF ako hapa. Tukamwambia, tukasema ni sawa hiyo of this constituency ya Ijara. Nataka kusema asante sana. Ya pili, kuna miradi tatu ya sokoni before iko hapa hii mji. My brother here can attest and everybody here can attest to that. Hiyo miradi tatu imekuwa white elephant. Moja ilijengwa na county council ya zamani, mzee ndio alikuwa chama walijenga, na hiyo market sasa hakuna mama anatumia. Vile ulisema ya Tana River iko monkeys, hata hiyo ni hivyo. Ya pili ilifanywa na county government ya last county government, pia hakuna mtu anatumia. Ya tatu ilifanywa na World Vision, sio World Vision, Vision 2030 ndio ilifanya yote tatu, no mother is using. That is why I insisted. I called my son here and I said, my son, bear with me. Hii contract haiwezi kukanseliwa. Wewe ulipofika Masalani ulinipigia. That was my first day to know.
Akasema ataifanya in 8 months na sasa amefanya. Na sasa wewe unajua hapa ni kabila moja tu, wacha hii maneno mengine mnadanganyana ati iko kabila kabila, mirango mirango, wacha na hii mirango. Hapa ni kabila moja, Abdalla. Sasa hapa hakuna shida, hakuna shida, watu watasaidiana na wewe na mambo itakuwa mzuri. Asante sana mheshimiwa. Sasa.